Niaje watu wangu, karibu kwa Piga Story na Karani. Hii ni show ya real life experiences za watu mbalimbali, na leo tuko na Jere. Jere, vipi? Hey. Tuambie majina yako kamili.
Majina ni Jeremiah Dehi Kamonjo, mzaliwa wa Kiambu County, kitongoji cha Kiratina.
Kiratina ile ni wapi? Unajua Kiambu ni kubwa.
Kiratina ni kubwa sana lakini si vile.
One of the largest counties Kenya hii ni Kiambu. Eh.
I live like 38 kilometers from Nairobi.
Pande hii ya Limuru ama Kiambu?
Kiambu, Githunguri.
Au Githunguri.
Yeah.
Kuna shida moja na watu wa Kiambu niko nayo. Watu wa Kiambu sasa, unajua wako karibu na Nairobi. Lakini hii kuwa karibu na Nairobi haijawasaidia.
How?
Kiswahili shida. Mnapiga story na jamaa, anaanza vizuri tu Kiswahili, akifika mahali ashaingia terere.
No, which is the language? Sasa lugha ya Nairobi ni gani?
Shida ni nini? Kiswahili sanifu ama Kiingereza kitu safi bwana. Hata Sheng. Sijasikia watu wa Kiambu kuna Sheng.
Ziko, Sheng ziko.
Eh. Eh.
Lakini sasa sisi ni wazalendo bwana.
Okay.
Hatuwezi kuachilia lugha yetu. Ukiachilia lugha yetu tena ukirudi nyumbani, watu watasema sasa mtoto wetu sasa.
Amepotea.
Sasa mtoto wetu ni kama sio wetu tena bwana.
Anyway, hebu tuambie life yako imekuwaje kule chini? Growing up, how was it?
I was born in a family of 3 siblings, mom, dad, Kamonjo senior. So Nairobi inajulikana kama Kamonjo, lakini there is the Kamonjo senior.
Senior, sasa ni mzae.
Me just a junior now.
Okay.
Yeah, it's a family I enjoyed kuwa kwa hiyo familia.
Okay.
Mungu alitusaidia tulielewa na I am brought up in a Christian family.
Pia mlikuwa mmeomoka omoka hivi ama
We were a standard family.
oh, hamkukosa?
Hatukukosa vile. Kinye kilikuwa kinakosa mahali yani, yeah.
Hamkupata sana. Kila mahali imekosa. Okay. Masomo ulianza pale pale.
Masomo nilisoma kama 1.5 kilometers away from home, sio mbali.
Oh, kuna kutembea.
Yeah, kutembea tu kila siku.
Unasoma ni school bus.
Bana. School bus gani bana?
School bus hizo siku hizo.
Yeah, I schooled in one of the schools yenye it was a good school, I liked it. Watu walikuwa wanasoma, imetoka watu wasomi sana.
Wakati wameendelea.
The only thing hatukuwa nayo ni uwanja tu wa kucheza, huko ilikuwa ndogo kulinganisha na we practiced there.
Kucheza. Aya, so ikifika games time unaenda kwa neighboring school.
We practiced there, but
So nikuulize, nyinyi hizi games mlifanya kweli? Hizi inter school, inter nini?
yeah, games inter school zilikuwa.
Mmeenda tu kwa imani juu hamna time ya mazoezi. Hamna place ya mazoezi.
Tulikuwa tunatoka kama ni marathons tulikuwa tunazifanyia kwa barabara. Lakini tukienda kwa football, okay, the football was enough but not that big.
Okay. Okay.
But we used to perform anyway and we used to win.
All right.
Yeah, we used to have one of the best athletes.
From school.
Yeah, we used to have one of the best athletes.
Oh, by the way, yeah, kuna places wamekimbia kimbia.
We didn't go far, but we were around my zone.
Watu wamekimbia kimbia. At least unapiga shule mbili tatu.
Tulikuwa tunakosa namba pale.
So ukasoma pale primary school.
Primary school hapo yote kuanzia baby class chekechea huko mpaka darasa la 8.
Chekechea. Unajua okay. Huku change ma school sasa.
Sikubadilisha hata kidogo.
Unajua watu walikuwa wanasumbua jamaa kutoka hii shule ameenda hii nyingine.
Kama si kusumbua, labda tena kusumbua ni moja ama change of workplaces.
Baadhi ya ni sababu ya.
Pia ilikuwa inachangia sana. But mimi nilikuwa na hiyo nafasi ya kusomea shule moja na kumalizia.
Kaingia high school pia pale pale.
High school ilikuwa kilomita karibia 8.
Yaani si kidogo because mimi nakumbuka nilikuwa 5 kilometers.
5, yeah, mine was 8, around 8 kilometers.
Okay. Was it a boarding school ama ile tu?
Yeah, it was a boarding stroke.
Okay. Ah, so ilikuwa poa. Day school.
It was a mix, yeah.
Mixed school, yani unaweza board ama unaweza
Naweza amua kutoboard
so ukaa ndani wewe.
nje kama miaka 2 hivi, alafu mpaka ya 3 na 4 kaingia boarding school.
Ukaa nje. Nje. Nje ilikuwa inasumbua. Watu wa nje walikuwa wanasumbua ndani wewe.
Bana.
Unajua watu wa nje sasa sijui itakuwaje, lakini ndio mambo ya kumix sijui hata nasikia wameanzisha hata national school siku hizi kuna ile unaweza board ama ufanye day schooling, unaweza choose.
Eh?
But sasa nashindwa hata control sasa mtu ambaye ameingia na mtu ameenda nje akarudi, si atakuja na vitu mambo za drugs, mambo za nini pale.
Yeah. No, drugs, eh? You can access drugs wherever you are, either a day scholar or a boarding student. It's all about interest. Drugs, they are not sold openly.
Yeah.
Yeah, but those who consume drugs, they always find a way out ya drugs. Ni kama sigara.
Unajua si
Sigara si watu wote wanavuta.
unajua si risk, tunaelewa. Wale maboys tu wabaya. Unaelewa? Sasa ndio inakuwa wabaya, ndio wanaletea wengine wako ndani nini? Hizi madrugs. Lakini kama administration pia inajua kuangalia maneno, Ni sawa, but inakuwa very risky. Unaona kama sasa tuko kuna boarding schools na bado wana access drugs.
Yes.
You can imagine mixed. Inakuwa so risky.
So now it's just the good thing or the sad thing is it's only for the drug users.
Yeah.
Yeah, you cannot introduce drugs to the whole school.
To school, yeah.
Yeah, or to the whole class.
And the good thing, they're not many.
They don't mean we can control them.
So they can be managed.
Yeah, no, yeah, they can be managed. We weed them out or we tuwasaidie.
So high school ulifanya nini?
High school games, nilikuwa kwa football.
Ma games hivi. Kuta.
Wakanivunja mkono hapo hivi nikasarenda sasa tena.
Ile kuvunjika kabisa ama
Kabisa hivi ilivunjika.
hey,
Sasa hapo nikajiuzuru bana.
ukachana nayo.
Nikajiachana nayo. Alafu tena competition was too high. Sasa kupata namba pale ilikuwa ngumu sana.
Oh. Oh, so ilikuwa kali.
Pale watu walikuwa wanatembeza mpira sana. Alafu tena ile my height was one of the shortest people there.
So
Sasa kupata nafasi pale.
ball. So unasema short tu cheza ball.
Yes, but and you need to be exceptional now.
Mzangu niambia nyewe, budangu niambia akanga msa ball. Mzangu ni mfupi. Akanga msa ball. Lakini sasa kwamba design yake kwa gani? Sasa kuna mtu mtall.
Yeah.
Yeye anahakikisha huyu jamaa mtola muaji. Sasa anambia design yake kwa gani? Anamkanyaga mguu, akaenda kuruka hivi. Anapata amekanyaga hapo chini. Unaelewa?
Yeah, you had to be for the exceptional talent for you to get into a team.
Lakini ball. Ball pia ni talent. Ball. Hata mimi nitry ball lakini kataa.
Yeah, it's a talent, yeah. Inatakikana talent. Yeah.
So book ilikuwaje? Ulikuwa msa book?
Kitabu nilikuwa sawa, nilikuwa msee wa book sana. Number 1 2 3, 1 2 3, kizidi sana 5.
Sure.
1 2 3, kizidi sana 5.
Lakini hiyo shule yenu niliambianga ilikuwa pia shule ya vituko mingi.
Okay, we featured in many headlines za yeah, na we used to have one of the best students.
Huku kwingine pia negative mlikuwa sana.
Even the alumni there, wakikuja hapo, they're very prominent people in this country.
They're doing very well. Sure. Okay.
Yeah, it was one of the best schools. Okay, kuna zile elements kidogo kidogo za rioting.
Hapa na pale.
There was a time we were banned not to
Na kuna siku moja niambia story ya ule mwalimu wa wewe kesi yako imekatwa.
primary huko chini huko ni primary, akikuona tu akiingia mbele yako hivi kesi yako imekatwa.
Au kwa primary huko. Hiyo ni 6.
Ya hiyo ni 6, iwe 7, iwe 4, iwe 740, 8. Nakwambia kesi yako ishakatwa.
Kesi yako imekatwa.
Yani wewe umechelewa.
Ah, kisha umechelewa.
You are just late.
Bana unajua shida shule na tumesoma bwana. Mwalimu angalia time. Mwalimu anaangalia yeye.
And I liked it.
Yeye akifika tu hivi, ni wote mmechelewa.
I liked it because it always had to put us on pressure, on our toes, eh? Kuna gari alikuwa anapanda ama anatembea, so make sure hiyo gari iko nyuma yako.
Ama bike. Nyuma yako.
Hiyo gari iko nyuma. Otherwise akifika tu hivi hivyo.
But it was a good life. It was a good life.
It was a good life. I liked it. You're always on your toes. You're not free.
Yaani kumbuka asubuhi na watu unatupa na mguu, unajua miguu chini bwana.
You're not that free. Ile mbio mbio, wengine wanalia. Umeachwa na sister yako, sister yako kwanza ni mkubwa, wewe ni mdogo.
Unajua tu ukikuwa umechelewa bwana, ni hivyo. So kamaliza shule Nairobi, kama ulikuwa mzuri ulipass, ulitoka na ile matokeo mazuri.
Especially the upper class. Shule pale ndani. Yeah, I passed.
Ulitoka na matokeo.
Yes, I was an average student.
Student.
Yeah, I was not that exceptional, but I was an average student of C plane. I got a C plane.
Ah, that's good. That's very good. Sasa hebu tuambie Jere, wewe nimepata naye Nairobi.
Yeah.
Ulijikutaje Nairobi?
In Nairobi,
Ulikuja masomo ama ulikuja kazi?
nilikuwa nakuja further studies.
Oh, from sasa.
Yeah. Nilikuwa natafuta further studies.
Further studies.
Yes, nika joined college Nairobi hapa.
Nairobi hapa eh?
Kaambia wazazi sasa, jamani, wacha niingie Nairobi. And nashukuru Mungu sana. Kuja kwangu sikujitayarisha sana.
Ulibeba tu.
Kukuja, just carried my bag, nikaanguka mikononi mwa one of my former primary and secondary schoolmates, colleagues.
Schoolmate. Sure. That relative nini? Ah, just a friend.
No. Relatives, I couldn't trace them well.
Hapo.
Hatungeingiana vizuri sana.
Shida kwenu ni unajua kwenu ni karibu sana kama 45 kilometers.
Yes.
Sawa, si wengi wanafanya job akirudi. Wakirudi wote.
Yeah, nyumbani.
Job akirudi.
Nyumbani.
Sio kwa ngumu pia kupata pia relative yake.
Yeah, yes, exactly.
Hao wako Nairobi ni hao hao.
I had one, but again, it was hard convincing them. I never tried, but I saw it easier to convince my colleague, bana, unakaa wapi?
Yeah. Yeah. By the way.
Mimi nataka kuingia hapo campus kidogo, nisome some, nikipata nafasi nichukue nyumba yangu.
Soma soma kidogo. And was very good. This guy was very good.
Yes, actually ndio naonaga kwa hii maisha ukiingia kwa mikono salama, unajua unaweza angukia mikono mbaya, but me thank God nikutoka hivyo nikaingia kwa mikono salama.
Alikukaribisha. Yeah. Mbaya.
There's one of the guys, we was very good friends, he was called Joseph. The other one was called Stano.
Okay. Oh, I understand, yeah.
Sasa tukakuja hivyo Nairobi. Ingia Nairobi, wakanishikilia sana like the whole of campus.
Yeah.
Hata sikuwa na nafasi ya kuhama tena.
Wao ukasoma campus ukamaliza na wao.
Nikiwa tukiwa tu hapo wasema, "Where are you going?
Kaa hapa soma.
Utatafuta nyumba hapa, kaa hapa, piga masomo yako."
Yeah.
And hiyo ikapunguza mzigo sana kwa sababu kwa wazazi na nini.
Mzigo hata kwa wazazi pia.
Then they were good influence people. Sikupotoka sana. Hata kama nilipotoka ni kuchagua, ile kuchagua tu, yani unatoa mguu mmoja nje kwa line.
Si sana. Kujaribu kidogo pia.
Na kidogo ile curiosity ile.
Unajua huu mzaliwa Ocha.
Bwana.
Umeingia mjini. Unataka kutry 1 2 pale.
You get curious.
Akila sure. It happens.
Yes, but it happened.
But the good thing kuna watu ambao they around you watakuguide.
Yeah, yes.
Unaelewa?
Yes.
Yeah, what happens in life. Unapata watu wanakosa watu wa kuwa guide.
Yeah, you like the role models.
Jamaa ako tu. Kwa hewa. Unaelewa? Ile anaangukia ni hiyo.
So they were business guys.
Watu ni around. Yeah.
Good thing they started their businesses.
Okay.
So kulikuwa na waiga. Kulikuwa na waiga, alafu tena walikuwa wananipa motisha.
Yeah. Motisha. So kama high school, campus is kwanza sasa life.
It was a standard. It was a good standard. Za campus, sasa life nayo sasa mimi I thought mtu akimaliza campus anaingia kazi bana. And I knew several people.
Wasifikirie hivi. Lakini afadhali wewe ulifikiria ukimaliza campus.
Yeah.
Kuna wasi au fikiria tu akimaliza form 4 wax.
Yes. Works bana.
Unakuwa anasumbua. Vijana wanasumbua huko nje.
Anasumbua sana.
Unauza ni nini?
Sasa Bana.
Nimemaliza shule. Shule gani? Form 4. Sasa wewe sikia ulimaliza campus. Hebu tuambie.
Sasa nikafikiria mtu anaitangwa job ama watu wote wanajua nimemaliza bana. Si waniite kazi bana. Waniite. Niambie ulikuwa unafanya nini huko? Kuja fanya hivi 1 2 3.
But campus unafanya course gani?
I did computer engineering.
Hao ni watu wa IT.
Watu wa IT hapo.
IT, okay.
Option ya hardware.
Oh, okay. Ni kitu poa. Inaweka watu huko nje. Inaweka watu huko nje.
So I liked computers. So nikaona I advance my studies. So I thought everyone knew I can do something with computers.
Computers,
Niitieni anything to do with computers. Even typing.
anything.
Yes, anything to do with computers, guys. I'm done.
Nishamaliza.
Hey, nishamaliza.
Ni job.
Little did I know, yani maisha ikaanza sasa kuchukua another turn.
Yeah.
You need to survive. Sasa pigia mzazi akwambia ulimaliza.
Kabisa.
Ni sawa mtoto wangu. Sasa wewe usisumbuke sana. Wewe kuja wapi? Lakini nikajua hapa.
Urudi wapi?
Hello.
Rudi.
Hello.
Hapana.
Pale singerudi bana.
Hawezi.
Tena sasa hiyo ndio my ego could not allow me.
Ah. But pia kapata zako pia mzimika.
So proud. Yani nimemaliza sasa tena narudi tena pale nyumbani.
Ah.
Sasa utasoma kwa nini bana?
Nini?
Yeah, we thought ukisoma unasonga.
Mbona ulitoka?
Ukisoma unasonga.
Kama ungekaa tu wewe.
Yes. It's not a good thing. You can go back and seek some energy.
Yeah. Si succeed. Yeah.
Yeah. Then you can come back. But mimi sikuwa naona kuna nafasi yangu pale kurudi.
Umeamua.
That position was not there for me.
Kama hapana.
Ah, wacha nikae hapa.
Kaende kaende.
Kaende hivi. Kuangalia hivi unafanyanga nini? Sasa hata nikachana na hizo ma certificate kwanza.
Hizo
Usiniulize kwanza, tufanye nini? What are we doing here?
kwanza.
Show me something to do.
Ah, by the way.
Wachana na certificate zangu. Juu hata watu wenye nauliza hawana hizo certificates.
Hawana sasa ukimwambia ati niko na certificate in umesema hardware, niko na certificate mambo ya computer.
Ah, sasa wewe itabidi wewe ukatafute job.
Mambo ya nyimbo hizo ni nini?
Sasa utafanya hivi, utafanyaje kwa hardware wewe?
Sasa wewe kama unataka mambo ya certificate bwana, sasa hata kusaidia hapa.
Sasa I got another good friend of mine kwa anaitwa Peter.
Aha.
Peter akaniambia fanya hivi, kuja hapa tuuze viatu bwana. Utakosa 200, utakosa 300.
You got to do.
Yeah, Peter was a good person.
Just a friend.
Yeah, he was actually we schooled again.
Together. So network.
Yeah, niliweza kutrace hiyo network. My network was good. I traced them.
Very important.
Then akaniambia kuja hapa tuuze.
What I'm learning is pia ni vizuri kujenga network kutoka huku chini.
Na kitu ingine inaitwa resilience.
Yeah.
Yeah.
Kwa vipi survive?
Make sure you survive. Make sure you survive.
Yeah.
Make sure your head is up.
Sure.
Usisink. Unaweza zama tu, umemaliza, umeingia campus, mambo imekuwa ngumu, unazama. Mambo ikiwa ngumu nje na ndani, make sure you resilience actually ndio ilinisaidia.
Yeah.
I always made myself na hata myself, yani make sure I'm breathing.
Sure.
Ni kubaya but I will make sure I'm breathing.
Yeah, very important.
Yeah. That one watu wakikuona hivi wanaona huyu jamaa si akishikwa tu mkono anasonga.
Anasonga.
Ama ukimsukuma tu kidogo anasonga. Lakini when you write yourself off,
Very important. Ama umetry kutafuta job, umeenda kampuni moja mbili, umebisha mlango unaambiwa hapa hakuna watu. Mtu ana give up.
Persist, persist. Okay, kuna ile unaona ni kama it will come that time, but when it comes to that time, look for some, tafuta mahali pa kukanyanga, yani usirudi zaidi, usirudi chini.
Unasema hapana. Usonge tena. So Peter akakusaidia.
Peter alikaniambia wewe kaa fanya hivi, Pia hakuwa anataka pressure.
Okay.
Kwa hiyo mazee sitaki tusumbuane. Lunch unaenda pale. Either umeuza ama hujauza.
Enda funga safari.
Kuna mama fulani pale, wewe unapiga lunch hapo, unaendelea na kazi.
Good.
Usikae hapa nje. Unajua once a hungry man, eh? I think that's what he thought. You know, a hungry man, even you cannot even concentrate on the clients, yeah.
You can't. Customer amekuja unajaa.
Unajaa hivi sasa unaweza hata uza kitu hasara ndio kule.
Ama wachana na yeye anakusumbua.
Ama wachane na yeye.
Alafu hiyo Kenya na kubageni my friend.
Yeah.
Nadhani tuko namba 1. Mkenya chukua tu kitu.
Yeah.
Huwezi pata. So ni maana sasa unauza viatu na uko sawa pia.
Yes, yeah.
Mkenya anakuambia toa nitolee ka 50.
So jamaa utakasirika bana.
Unaona boss. Ndio kuna jamaa aliniambia sasa wewe unataka nikwambie 500 ndio sasa turudi chini.
Yes.
Nimekwambia bei nataka ununue nayo.
Yes, kununua, yeah.
Wacha kwamba nikate.
Yeah.
Nishakata.
Sasa hiyo nimekwambia ndio bei sasa.
Hiyo ndio bei.
So Peter helped me a lot.
Okay.
So I had something to do. Once you have something, bado nakaa nao.
Sasa ushatoka kwa maboys wako bado uko na wao? Oh.
Anambia tu just too far, you stay where?
Okay.
Sema hivi. Sasa nawe pia unajua unataka mahali hata watu wakichangia mboga, ati mboga imetumana ya 10 bob tena useme uko na 10 bob hapo.
Joe ya. Kidogo
Sitaki.
yeah.
Nataka jioni hata uko na kachwani tu.
Kichwa na leo mimi ndio nasimamia.
Mboga ni zangu na nyanya.
Muhimu.
Ndio sasa watu waone kama you are of good help because every mimi naonanga with especially with men, once watu wameanza kuona you are of no value or of little value, watu wataanza kuona ukiwa mzigo sana.
Yeah, sure. Yeah. Yeah. Okay.
Sasa I tried na nilikuwa naomba Mungu sana nisikuwe mzigo kwa jamaa. Jamaa amenisaidia sana.
Sana.
Then again I'm out of campus and the agreement was once I'm done with campus, I was sure actually I would get somewhere, nitoke ama niwasaidie vingine.
You get your job. Utapata job.
Sasa yeah, so kukua of value somewhere, hiyo ndio kitu nilikuwa naomba sana.
Nimekataa. Good.
Everywhere I am naombanga sana nikuwe of value. Yaani watu waone umuhimu wa wewe kuwa hapo.
Ni kweli. Usikae tu hata kwa nyumba yenu. Iko vijana wanakaa kwao.
Yes. Yes.
Unaelewa? Mama kuna kila kitu.
Yes.
Lakini sasa kazi yake ni kuamkaga tu kukaa pale kwa remote.
Sasa my
Kazi yake ni kusoma tu na house girl. House girl akisongeza kiti, anasonga pale na remote.
unainua miguu.
Ama anainua miguu anafagia. Unaelewa?
Unaongea sasa.
Kiangalia kijana amesoma, amepiga campus, unaelewa? Lakini that guy cannot think for himself. Yaani bado yuko tu pale, mama lete tena kila kitu.
Yeah.
Pa credit anangoja mama lete jioni, unaelewa? Ni vizuri umesema kwamba jaribu kuwa over.
Yeah, jaribu kuwa of value, kuwa busy.
Kwa big.
Just busy doing something, either of due to monetary value or not.
Yeah. Anaambia moto toka tu. Amka, piga shower, toka.
Yaani watu wajue tukiingia kwa nyumba tunaweza kuta kumepikwa, tukiingia hiyo nyumba tunaweza kuta ni safi.
Yeah. Ni safi.
Yeah.
Mzae ameacha gari pale pia safisha, beba hivi wapi aje na gari, unaelewa?
Yeah, ni safi. Yeah, yes.
Unaelewa? Be of value.
Be of value. Sasa hiyo ndio ilikuwa inanisumbua sana. The good thing, those guys were very patient with me.
Yeah. Maybe our friends.
Like I owe them a lot.
I hope they're still your friends.
They are still my friends. Actually, I learned how to drive from one of them, Joseph.
Sure.
Joseph taught me how to drive.
Ah, very good.
Niambia kuja hapa tukienda job, ende hivyo, ende hivyo, ende hivyo.
Very, very good friend.
Sasa akiingia jioni na mimi sasa naona nilifundishwa aje, sana ngoja alale.
Oh. Gari?
Gari bana.
Si, we gari.
Hello. It was a very great risk.
Utajikuta kwa mtaro bwana.
Ama ugongwe na gari zingine. But the good thing tulikuwa na kauwanja hapo.
Ama gari zingine. Kazuri.
Sasa unatoka hivi unarudi. Unatoka hivi unarudi. Sana nakumbuka.
Angalau
Sijazima leo, hiyo gari haijazima. Leo gari haijazima.
good, good, good.
Hivyo hivyo. So I learned.
So, Mungu ambaye resilience.
Yeah.
Sasa wewe kwenye maisha hustle wewe hukurudi nyuma.
Yeah. Sasa singe I think ilinisaidia sana. I gained some kitu inaitwa,
Survival.
yeah, survival skills. I gained them there.
Ile
Nikasahau na mambo na certificates. Survival skills ika kick in.
Yeah.
So I could find something to do even without hiyo masomo mingi. Then I found another good hand, a lady called Rose.
Oros.
Yes, called Rose Marete.
Yeah.
Sema I was looking for someone to have done computers. She was setting up a cyber cafe.
Okay.
So can you, yeah, can I party? Actually sasa nimepata kazi yenye nafanya.
Okay, good.
Yeah. So I talked to Peter nikamwambia kuna kitu nifanya, akaniambia kimbia hapo.
Yeah, at least
Yeah, kimbia.
fanya.
Yeah, piga katruza kazuri, kashati kazuri. Kaenda tukafanya naye vizuri sana.
I think tukipata na wewe ulikuwa sasa hizo za kompyuta sasa.
Tulipa. Yeah. Yes, natukupa nini?
Nakumbuka nikikuja hapo kwako hata siwezi finya nini.
Yeah.
Nilisumbua.
Sana. So nilikuwa najiona nikiwa pro sana, yani watu wajui kufungua email.
Ulikuwa pro Jere. Sasa tulikuwa pro sasa ulikuwa pro.
Yeah, watu wajui kufungua email, they don't know how to type, they don't know how to print.
Tulikuwa chini.
Nasikia, yani nilikuwa nasikia nikiitisha usaidizi mahali, yani nakimbia sana, Haujui kuprint.
Nasikia vizuri sana.
Nakuja hapa hivi.
Una print hiyo.
Basi nakumbuka email yangu ya kwanza wewe ndio ulinifungulia.
Yeah, exactly.
Na bado niko nayo mpaka saa hii. Sitafikiria tena nifungue nyingine.
Yeah.
Ai, but wewe nifungulie, wewe nifungulie bana.
Yeah.
Nilikuwa you are so helpful.
Yeah.
Kitu nimegundua nawe pia umekuwa kusaidia watu sana. Yaani hawachi watu wakiwa mahali wakihangaika.
Yeah.
Pia unajaribu kuwasaidia ku to another level.
Yeah, I am always in debt ya wale watu mikono yenye niliangukia.
Yeah. Yeah.
I was never harassed. Unajua ile watu waliingia, niliingia kwa kazini yangu, wala hatakangi nifungue hata fridge. Mabeshte zangu wananifungia nje.
Yeah, kuna haja, yeah, ni kweli,
Unaelewa? Wanataka kupusha we.
very important.
So I found people wenye we, hii nyumba ni yako bana. Ukitaka kuingia ingia. Sisi hatuko leo, sisi hatuko kesho. So when I find someone in my hands again who needs my help, then it's imperative.
Yeah, saidia, push them.
Yes, you push them also.
Hebu nikuulize, ushaikuwa na job tu wewe sasa uko permanent, uko na works, sasa umetulia.
Hakuna. Ai, hapa. Hakuna.
Hujawahi.
I wished for that. Yes, I felt that it's the time now I settled bana.
But ijai kama. Lakini unaona pale.
Na move hapa. Now, Cyber Cafe now, the lady had to relocate.
Aende mahali kwingine.
Yeah. So now tena hiyo ikaisha hivyo.
Afunge. Ungemfuata.
The good thing is, it was very far.
Oh, sawa.
It was very far. Then mind yangu tena nayo hiyo ya movement again,
Sijui ende wapi.
I was limited. But then I blame myself for that. I was so limited by movement. Nilikuwa naona Nairobi tu ndio the only place I can survive.
Movement ya. Ndio hapo ndo maisha yako iko.
Yeah. So nikaingia in another friend's hands.
Another one.
Yes.
Hey, my friends.
Yes.
Friends watu wa muhimu.
Yeah, my friends ni muhimu sana. So by now we have parted ways. Nimetoka kule nimeingia mikononi mwingine. A lady called Mary. You understand Mary later or you understand her better.
Yeah.
Ndio unakaa wapi hivi hivi, hata Eastleigh kuna nyumba hivi hivi, kuja kuna mtu mwingine hapo na hivi. I think that story will come later.
It will come, it will come. I think you're talking about Mary is my wife now.
It will come later. But again, yeah.
Okay. Yeah.
So now kaniambia mimi nafanya kwa restaurant. So I was a cashier there, supervisor huko. Nilipata na jamaa anaitwa Mark. Mark ndiye introduce hapo.
So umetoka kwa kompyuta kwanza kwa viatu, umeingia kompyuta, sasa umeingia tena restaurant.
Tena niko retail.
Wewe ni wale utakula nini?
Tena niko kwa restaurant. Yeah, no. That was a good setup.
Ah, oh. Oh, imesoma.
You had a menu.
Oh, okay.
Yeah, it's a good setup.
Si wale wa nani chapati?
Yeah. Hapana, it was a good.
Nani madodo? Unajua kuna watu wengine hawana adabu. Nani chapati? Unatoka kwa karani na kwa nani chapati? Oh, unaogopa kuinua mkono useme ni mimi.
Yeah. Hapo we had a good, very good setup. And Mark assisted me. Akaniambia wewe kaa tu hapo tulia.
Yeah.
So pressure za kukula ukiwa kwa hoteli haziko tena. So I used to also to meet my clients there. Akaniambia, hey, you are still here. Akaniambia wewe ni kama wewe ukosangi kazi hii Nairobi. Mimi nikasema
Kwa sababu unajua baada hiyo Jere, kuna time pia nimekuta juu tena kwa mambo hizi mambo transport. Sijui pia kwa transport, sijui transport manager.
Yeah, hizo transport iko mbali. Yeah, so I worked for so many jobs and I fell into good hands. So my life in Nairobi, I've lived in dangerous estates.
Wewe.
Mahali unanyongwa alo twice.
So ushanyongwa wewe pia.
Na ya tatu it was at knife point.
Lakini anakuchini.
Eh?
Ah, lakini jamaa chukue hii.
Niambia toa chenye uko nayo sasa, nikamwambia jamaa, nikamwambia jamani. Na kuna jamaa hapo nyuma anasema dunga yeye, dunga, nikamwambia man.
Ah,
So I made sure. Jamaa mwenye naangalia ni mwenye sober, the sober guy.
Oh, kamuongelesha.
Ndio nika negotiate na yeye. So now you are negotiating about your life. Niambia bana, sikia niko na wallet, simu ndio hii, pesa ndio sina.
Wa.
Siku hizi kihead like 500 or so.
Pole bwana, pole kwa hiyo.
So nimekaa kwa dangerous estates, I've lived, I've worked for so many places.
So what you're saying is, wewe hujaikaa tu ati nimekaa nataka kufanya hii.
Good as
Ah, wewe ni nini iko?
No. Once the survival,
Inaleta pesa, nini inaleta pesa? Because I want to survive.
yeah, because you'll be soon enough you'll be weeded out.
Yeah, very.
Utatolewa kwa timing, utatolewa timing sana na maisha.
Utapata jamaa washachukua hizo yeah.
Hizo nafasi zako hizo unakataa, wataingia hapo, then Nairobi, then people want to, hata marafiki zako wanataka waone what are you doing.
Yeah.
They want to associate with someone mwenye anafanya kitu.
What are you doing? Yeah. Yeah. Watu husema hivi, ama si waambiwa hivi, fanya kitu tunafanya, what you want will find you there.
Yeah.
You try something out, okay?
But for now, what's in your hands right now?
What's in your hands? Try that. Unaelewa? But watu wengi sasa hiyo hawashikagi. Jamaa alisoma tu, alisoma ya accounting. Anakaanga tu akingojea accounting bana.
Nataka kama.
Amepiga mwaka 5, mwaka 6, unaelewa?
Sasa sikuwa nataka that kind of desperation iingie.
Maana kitu mimi na wewe sana Jere. Na wewe you are so informed. Hakuna mtu na naamini Nairobi kama anataka any information, any, nataka birth certificate, nataka sijui, nataka kununua simu, ni Jere.
Yeah.
Na uko sagi ulifikaje hiyo level?
I've worked in a law firm.
Yeah.
So nasikia sasa nimekuanza kuwa wakili tena.
Paka unaenda paka law firm sasa.
Law firm, yeah. My employer aliniuliza tu kitu, alinitia tu certificate azifanye hivi, akaniambia, "I'll give you a job, but are you willing to learn something new?
You try that.
Because there's nothing we do here. Whatever you've learned, don't do it here. Yeah, are you willing to learn?" I was very quick to say yes, because nikikumbuka I've been a salesman kwa viatu, tumefanya in a restaurant.
Umefanya nini? Kwa viatu. Kwa matatu umeuza, kwa mabasi umetafuta macustomer.
Yes, it's not really, yes, I've been a conductor, gari za Mwiki, Kayole.
Not very easy. Hii haiwezi kushinda. Yeah.
There's also another good friend of mine who told me, "Come, we do this."
Matatu.
Yeah, matatu number 20.
Ushapiga mlango. Matatu ushapiga mlango.
But I was on, nilikuwa nagaidiwa tu, naambia kaa hapo, lipisha hiyo gari, hivyo hivyo hivyo.
Sio gari. Unaona umefanya vitu mingi sana.
So and yeah, I needed to be doing something. It's not good to be doing, okay, nikuja kuona it's not good to be everywhere, but at the same time it's good for you to find something to do.
Na pia yeah. Yeah.
Yeah.
Try to usikae tu.
Yes, but those who can be able to specialize, good and well and good.
Specialize. But ukiangukia job ni sawa.
Yes.
Usipoangukia kazi, usikae tu unangojaga.
You cannot be idle because you don't want to try everything.
Unapata mtu amelipa 25 years kwa mama. Sisi kwetu ilikuwa hii 25 years ikifika, si 25 18 shuka nje unatoka.
Yeah. Yeah. So, yeah.
So story yako Jere is so inspiring because umekuwa na, you've done a lot. Unaelewa? Kujaribu tu kusurvive, kujaribu tu kusurvive.
Yeah.
Unaelewa? Nataka uangalie ile kamera, waambie sana vijana. Wale ambao wamemaliza form 4, wale ambao wamemaliza college, wamekaa pale. Waambie wafanye nini?
What I can tell someone, eh? My life is not a good experience to learn from, but be in a position where you can be saved and equip yourself with tactical and survival skills zenye people find you somewhere. See, you are uko na certificate. Those who have gone to school, get good grades.
Important.
Those who can get semi skills, semi skills, be exemptional bana.
Yeah.
Ati mtu akitaka, mtu anaweza fanya plumbing, ako a good carpenter, be a good carpenter.
Ako.
If you're a tailor, be a good tailor. Me, I always get disappointed when mtu ameweka hoteli and you don't know how to cook. You see, if you don't know how to cook, you outsource a very good person who can cook good food.
Yeah.
If you're a driver, be a good driver.
Yeah.
Be a good driver.
And try to do something. Learn some skills.
Yes, oh, and be good at it. Yes, be good at it.
So vijana wasikae tu nyumbani.
Yes, we to be good at what you are doing.
Wasikae tu nyumbani. Yeah.
Be good even for those who are Christians.
Yeah.
Biblia kuna mahali inasema whatever you find to do with your hand, yeah, do it at your best.
Good.
Yeah, what you have in your hands, do it at your best.
Thank you.
That one will put you a scale higher than anybody, mtu mwenye anachukulianga kazi yake hivi hivi. Yeah.
Hiyo story yako Jere ilikuwa so inspiring na I think pia imeguza mtu pale nje. Wewe uko pale, life inakupiga kawaida, umemaliza shule, umemaliza college, bado unahangaika hapa, ushindwe, unashindwa job haikuji. Sasa ni kusumbana tuna watu, wazazi, sana sana wazazi, unasumbua wazazi, mzazi amekulipia primary school, amekulipia secondary, amekupeleka mpaka college, bado uko tu na yeye.
I think that's enough. That's enough for you to move.
That is enough.
Yeah.
Amejaribu yani, yeye ameinvest, amejaribu. Sasa mahali umefika sasa, toka. Toka. Jere amesema hapa ametry kila kitu. Ameuza viatu, amefanya matatu, amefanya nini. You can do something. You can do something. So, usikae tu. Do something with your life. Na Mungu atakufungulia milango. Thank you very much watu wangu kwa kutune in for today's show. Na endelea kuwa nasi, tutaendelea kuletea stories za watu tofauti na tutaendelea kuwa inspired. Kabla tumalize tu, ninakuomba kwamba remember to subscribe and share. Hii channel tutaijenga mimi na wewe, ikuwe kubwa na ifikie watu wengi. Otherwise, nawatakia wiki nzuri na Mungu awabariki.